Hospitali ya Coptic sasa imetishia kuchukua hatua ya kisheria dhidi ya yeyote yule ambaye anatumia madai ya ubakaji katika hospitali hiyo kuiharibia sifa. Wakati huo huo, familia ya Muathiriwa wa ubakaji inaendelea kufuatilia kisa hicho ili kujua aliyemdhulumu mpendwa wao. Charity Mwangi anatueleza zaidi.
Kupatikana na ugonjwa wa saratani ni jambo la kutamausha, haswa kwa mara ya pili, lakini zaidi ni kubakwa katika hospitali ulipofika kupata matibabu. Ni kisa cha mwanamke mmoja katika hospitali ya Coptic. Ndugu yake anasema kuwa watafanya lolote lile kupata haki.
On Saturday morning when she went to take a shower, she realized that she has been defiled. And she reported to the daughter. That was on Monday.
Kwa sasa hajarejelewa na fahamu kukumbuka kilichofanyika, kwani inasemekana vipimo vya damu yake vilithibitisha kwamba dawa za kulevya zilitumika kumpumbaza kabla ya kudhulumiwa.
The doctor told her, "You're an addict, you're very high on cocaine." And I'm wondering if she's been trying to fight cancer for 3-4 years, how can she be using cocaine? I know my sister, she has never used cocaine, but cocaine was found in her system, and she'd been with that hospital for almost a week. Where else could it have come from?
Hospitali ya Coptic kupitia taarifa iliyotumwa katika vyombo vya habari imepinga madai hayo, huku wasimamizi wakidai kuwa kuna njama ya kuiharibia sifa taasisi hiyo. Hata hivyo, hospitali hiyo inasema kuwa itaendelea kushirikiana na maafisa wa polisi kubaini ukweli wa mambo.
Definitely we want justice. So the perpetrator, full force of the law on that. The management for their laxity, that also we will have to look into that one. Because it's not just us, it's everybody else. Everybody who goes for healthcare there. And not just that hospital, hospitals all over in the country.
Hapo jana NTV ilipata thibitisho kutoka hospitali ya Nairobi Women's inayoshughulikia waathiriwa wa dhulma za kijinsia kwamba mama huyo alihudumiwa humo baada ya kutoa ripoti ya kilichomfika. Aidha, kituo cha polisi cha Kilimani kilikiri kwamba kilipokea taarifa kutoka kwa watu zaidi ya 10 kuhusu tukio hilo na uchunguzi unaendelea. Familia husika inasema mgonjwa huyo ameathirika pakubwa, hususan kimawazo tangu tukio hilo. Familia hii inaendelea kumpa moyo mpendwa wao anapoendelea kwa safari yake ya kupokea matibabu ya ugonjwa wa saratani. Charity Mwangi, NTV.